Mahusiano ya mtu mimi sipendi kuyaingilia. Kila mtu ana uhuru wa kuamua kile ambacho anakitaka. Yeye kurudi kwa Harmonize, me I'm very okay, na nimesema as long as she's happy I'm behind her. Me I'm supporting her kwa sababu hiyo ni furaha yake. Hata mimi ningekuwa na furaha yangu angenisupport kwa sababu hayo ni maisha ya mtu ya mapenzi, huwezi kuingilia. Mwisho wa siku yeye ndo anaenda kuishi na Harmonize, hamna mtoto anaenda kuishi naye.
Ili kupata habari zetu kila siku, tafadhali bonyeza subscribe kisha alama kengele. Mbengo TV, we are the best.
Hongera sana kwa hili ambalo tumeliona leo. Umewashtua watu wengi sana leo, umekuja umevalia shera, watu wakajua kwamba unaenda kufunga ndoa, labda ni harusi, ni shughuli kubwa. Kwa nini labda limefanyika hili ambalo tumeliona?
Kwanza labda nianze kujitambulisha.
Yes.
Irene UWOYA, msanii, lakini ni balozi wa Liz Palace na hii mpya Liz Palace Wedding Mall. Na tunaiita mall kwa sababu inahusika na kila kitu ambacho kinahusiana na harusi. Na kama mnavyoniona leo nimevalia gauni la harusi kuonyesha kwamba ndio vitu ambavyo tunadili navyo hapa. Yes.
Video zako ambazo zilionyesha kwamba ulikuwa ni Tanga, watu wanadai kwamba ni Tanga japokuwa kuna story ambazo hazijawekwa wazi. Bwana harusi yuko wapi? Na tutegemea kwenye gari ungekuwa naye, labda tumekuona umekuja peke yako na wapambe wako.
Bwana harusi yupo.
Yuko wapi?
Yupo anakuja.
Ha?
Yuko njiani anakuja. Na ile tulitaka kuonyesha kwamba ndio vitu ambavyo tunavifanya hapa Liz Wedding Mall, kwamba tuna shoot. Mtu akiwa na harusi yake tuna uwezo wa kumshutia harusi yake kila kitu. Tuna uwezo wa kumtengenezea, yani kumplania kila kitu kuanzia mwanzo, kuanzia anaenda kanisani mpaka anamaliza shughuli yake. Vyote tunavifanya. Ndio ilikuwa nia na dhumuni ya ile kitu tulichokifanya. Kwa hiyo Liz Palace Wedding Mall tuna mpendezesha bi harusi, tunamvalisha mwanzo hadi mwisho, maids, bwana harusi na kila kitu. Yes.
Warembo wako wengi sana, labda unadhani kwa nini Liz Payless ameamua kumchagua Irene UWOYA aweze kuwa moja kati ya balozi ambao anamtangazia bidhaa zake?
Nadhani sifa na vigezo viko hivyo. Na kama tulivyoanza kufungua duka letu la kwanza na tuna mwendelezo wa maduka mengi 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 mengi. Kwa hiyo ilivyokuja ile ya pili ikaendelea kuwa hivyo, na uzuri tunafanya kazi kwa kushirikiana vizuri, trust na ushirikiano. Yeah.
Ilikuwaje rahisi kwa Liz kuja kwako na kukuapproach sasa kufanya naye kazi kwa mara ya pili? Kwa sababu ya kwanza tuliona Liz Payless ile ya kwanza ambayo ilizinduliwa pia ulifanya naye kazi, hii ya pili pia kazi yako ilikuwa bora zaidi, ndio maana ameamua kukufuata tena.
Nadhani jibu unalo. Kwa hiyo
Huenda hiki ambacho kimefanyika pia ni ndoto ya Irene kuja kuolewa. Sasa ndoa zako tumeziona zimepita na zimevunjika, sasa what next?
No, sasa yeah, nitakuja kuolewa very soon.
Umekuwa ukizungumza sana Irene, na recently pia ulisema kwamba tayari miezi inasogea, mdogo wake
Si nimesema mwaka hauwezi kukatika, kwani mwaka umeisha ndugu yangu? Si mwaka bado? Kama hivi unavyoona sasa Liz Wedding Mall ndio itashughulikia harusi yangu nzima. Yes.
Mdogo wake sasa na Krishi mwezi wa 6 huu hapo, ulisema mwezi wa 6 tayari.
Sasa si ndo mpaka tufunge ndoa. Tatizo una haraka sana, wewe subiri. Mwaka hujaisha, una haraka, tulia. Subiri mwaka uishe afu niulize.
Unaambia nini wasichana ambao wanakufuatilia kila kukichao leo, kile inapokuwa leo wanatamani kufanya vile ambavyo unavifanya Irene? Leo pia umewasurprise kwa hili ambalo umelifanya. Kipi ambacho unachokwambia wasichana wengi warembo nyuma wamekuzunguka, wanatamani kuwa kama wewe, wakae kama hapo ulipokaa wewe?
Nachoweza kusema kila mtu ana ndoto yake na kila mtu ana imani yake. Kwa hiyo chochote ambacho unakiamini unaweza kukifanya, kifanye kwa juhudi na kwa bidii. Kitu ambacho unaona kwamba ni wewe una uwezo wa kukifanya, usikatishwe tamaa na mtu yoyote, kifanye kwa vile ambavyo unaweza, kwa uwezo wako wote na kumshirikisha Mungu. Na wale ambao wanasoma pia, maana kuna wasichana wengine wanasoma wanaona kama labda watoke kule waingie huko kwenye sanaa na nini, mimi nawashauri waendelee kusoma kwa sababu pia sisi mimi binafsi nikipata nafasi nyingine ya kwenda shule naweza nikarudi shule pia kusoma. Kwa hiyo chochote ambacho unakifanya muda huu ambacho unahisi ni ndoto yako, kifanye kwa juhudi na bidii, mtu yote asikukatishe tamaa.
Utofauti wa Liz Payless Wedding labda na wedding houses nyingine itakuwa ni nini sasa ili uweze kumvutia mtu aweze kuja dukani hapa?
Vitu vingi sana kama nilivyokuambia. Kwanza sisi tunaanza kumwandaa bibi harusi kuanzia akili yake, Mind. Unajua bibi harusi wakiwa wanaolewa wanakuwa kama wanachanganyikiwa fulani. Sasa sisi tunamtengeneza kiakili kwa sababu tuna hao wataalamu wa psychology. Kwa hiyo tunakutengeneza, hatufanyi kitchen party lakini tunakufunda, tunakuelekeza kwa sababu tuna vitu tunavijua vingi sana, maana tuliokuwepo humu wengi wamepita kwenye hizo ndoa, kwa hiyo tuna vitu vingi vya kukuelezea.
Tu vitu vitu. Wakundi. Yeah.
Alafu pia tuna surprise nyingi ambazo tunakufanyia bibi harusi na bwana harusi, ambayo unafanya siku yako inakuwa nzuri zaidi.
Sure.
Lakini kubwa kuliko vyote, unapendeza kitofauti, yani huwezi kufanana na mtu yoyote. Nguo ambayo utaipata Liz Palace Wedding Mall huwezi kuipata duka lolote. Kama nguo ambayo unaniona nayo nimeivaa hapa, na nadhani hujawahi kuona mtu ameivaa. Kwa hiyo utaiona hapa na utabakia kuiona hapa.
Mashallah.
Hata hiki ni cha, yani ndo mara ya kwanza. Kwa hiyo hapa unapata kitu yani hakijawahi kutokea.
Tayari.
Na sisi vitu vyetu vinatoka Ulaya, yani sijui nikuelezeje. Na material kila kitu tunatengeneza, tunashona, lakini vitu vyote materials zinatoka Ulaya. Kwa hiyo sisi ni kiboko kabisa.
Sawa.
Okay.
Okay, kwanza hongera, umependeza sana. Yaani sana.
Thank you.
Liz Payless wamekuamini, wamekuweka balozi, lakini wako ambao wanaamini kwamba Irene Uwoya tayari ashapita kwenye ndoa mbili, hawezi tena kufaa kuwa kwenye ndoa, yaani hafai tena kuwa kwenye ndoa kutokana na lifestyle ambayo uko nayo. Mmoja wapo ni Nay wa Mitego. Aliposti ile video yako ulivyovaa shell, akasema kwamba yani akazungumza kwamba huwezi kuolewa, yani hufai tena kuingia kwenye ndoa, sio mwanamke mwenye vigezo fulani vya kuwa ndani ya ndoa. Moja kwa yule na wengine wote wanaoamini hivyo, unawaambia nini? Alafu B ni kuhusiana na gharama ya hiyo nguo. Mwingine ameiona, ameipenda, gharama yake ikoje? Sio kamtishe, akaogopa kuja, akasema vitu vya UWOYA ni very expensive.
Sure.
Au labda hiyo ni expensive, lakini akija hapa anaweza akapata kiasi na price yake.
Okay. Kwanza niseme kuolewa mara moja au mara mbili haimzuii mtu kuolewa. Mwanamke yoyote ana haki ya kuolewa au mwanaume yoyote ana haki ya kuoa, hata wawe wameachika au wameachana mara 10,000 mara 20,000. Nafasi ya kuolewa iko pale pale, haijalishi umri wala nini, wala haijalishi sijui vitu gani, kwa sababu ndoa ni baraka na ndoa inakuja ni Mungu ndo anapanga, hamna binadamu anaweza akapanga hiyo. Kwa hiyo ni kitu ambacho kipo tu, hamna mtu anaweza akakizuia binadamu yote. Na kuhusu swala ulilosema sijui kuna muziki umetoka umeimba hivyo, mimi siwezi kulizungumzia hiyo. Aliyeimba yeye nahisi ana nafasi nzuri ya kuelezea hilo, kwa sababu mpaka amekaa akaimba yeye nahisi ana nafasi nzuri ya kuelezea hilo, sina cha kueleza zaidi hapo. Na kuhusu hili gauni, kama nilivyosema hapa tuna wahudumia maharusi wote kwa bei nafuu kabisa, hatuna gharama kubwa. Cha msingi tunataka upendeze, ukitokea yani ufurahi, kwa sababu harusi ni kitu ambacho kinakuja mara moja kwenye maisha yako. Hata kama ikitokea mnaachana utaolewa tena, lakini kinatokea mara moja. Kwa hiyo ni kitu ambacho unatamani ukifanye kwa ukubwa, kiwe ni kumbukumbu nzuri kwenye maisha yako. Kwa hiyo sisi tunakupa hiyo kwa bei rahisi kabisa, lakini unakuwa wow, yani unapendeza. Kwa hiyo bei zetu sio, yani hazitishi, ni za kawaida sana.
Kwenye ile Big CCM, Big Six ya kwenu ambayo ya masuperstar wa Bongo wa kike, yuko Elizabeth Michael Lulu, na mwanzoni watu walikuwa na sintofahamu kwamba kama mlikuwa na shida, na wengine wakahisi hata ulivyopewa ubalozi na Liz kwenye duka la kwanza ulimvua yeye ubalozi ndo ukapewa wewe. Watu waone picha gani nyingine zaidi hata kwenye masuala mengine, kwa sababu wanaweza wakawa wanaona tofauti ambavyo vile ambavyo kama ambavyo nyinyi mko.
Hapana, mimi na Eliza hatuna tofauti yote, kama unavyoona tuko kwenye grupu moja, umeshasema B6. Kwa hiyo hatuna tofauti yoyote. Na duka lolote au sehemu yoyote wanaweza wakaweka balozi hata 10, hata 20, unaweza kuwa balozi hata 100, sio issue. Kwa hiyo mkataba wake yeye na Liz Payless mimi siko kwenye nafasi nzuri ya kuelezea hilo, lakini duka anaweza kaa na balozi zaidi ya watatu. Anaweza kaa bado pia ni balozi. Kwa hiyo
Ile Big Six ni nini
ni Big Six.
ambayo ina drama queen,
Watu muhimu 6. Ni Big Six.
na ile drama queen ni series ama ni nini?
So
Okay, ngoja muda ukifika wakati mwafaka utajua.
Sawa, lakini inaelezwa wewe ndo kama boss wa ile kitu.
Oh my God.
Ndio maana hata baadhi ya matukio tayari ambayo yametokea ni wewe ndo unaandaa na una control. Ni wewe ndo ulikuja na wazo la kuwakutanisha wenzako kama mnafanya yale, labda umueleweshe mtu kidogo kuhusiana na ile kitu.
Ni kwa sasa nisingependa kuongea chochote kwa sababu muda bado hujafika wa kuongea hayo yanayohusiana na B6. Lakini kila mtu ni boss kwenye B6 kwa sababu kila mtu ana maisha yake na kila mtu ana mchango kwenye B6. Kwa hiyo kila mtu ana ukubwa wake, hamna bosi wa mtu. Kila mtu ni bosi wa yeye mwenyewe.
Hiyo Big Six, watu muhimu wa sita muhimu, nasema watu sita muhimu, ni muhimu kwenye nini? Na kuna watu muhimu wengi sana ambao mimi najua ni karibu kwa Irene Uwoya. Wale ni muhimu kwenye nini? Lakini wewe sio
Alafu sijasema muhimu kwangu.
Ni muhimu kwenye nini?
Nimesema big six. Watu wakubwa muhimu. Sasa ukifika wakati utaelewa maana yake. Siwezi kuzungumzia kwa sababu muda hujafika.
Okay, sawa. Kwa maisha ambayo Irene umekuwa ukionyesha kwenye mitandao ya kijamii, watu wanaamini kabisa kwamba tayari umeshavuta hatua fulani hivi ya kipato kikubwa sana. Wakiona leo umepata ubalozi kama huu wa duka, duka sawa ni kubwa la international na hadhi ya kimataifa, lakini wakikuona wewe wanaona kama vile ungependeza zaidi kama ungekuwa labda ni owner wa biashara kama hii. Plani zako ziko vipi? Tumeona kumekuwa kuna uchache wa wasanii kuinvest kwenye biashara zao, wanakuwa mabalozi alafu baadaye hawatuoni katika biashara zako. Wewe mwenyewe umeshawahi kutangaza ujio wa ni kama sio ni uwanja sio nini za nini Kope, yes, lakini hatujaona implementation ambayo labda pengine wangeona kutoka kwako kama vile mastaa wengine wakubwa ambao wapo duniani.
Okay, kwanza niseme mi ni msanii lakini ni mfanyabiashara. Na sio kila biashara naweza nikaifanya. Kama ulivyosema, na kope na mafuta yangu na bado nitakuja kuyazindua very soon, kuna vitu bado navirekebisha. Lakini hainizuii mimi kufanya biashara na mtu mwingine. Mimi ni mfanya biashara kama nilivyosema, siwezi kuacha hela. Kama kuna sehemu kunaona kuna opportunity na naweza kufanya na naingiza hela, hata iwe ndogo kiasi, hata ingekuwa ni kuuza mahindi ningeuza tu, as long as mimi naingiza hela. Mimi nataka hela, mimi want to be a millionaire. Yani sio millionaire, trillionaire. Kwa hiyo mimi nafanya chochote. Kama nilivyo Bakhresa angeacha kuuza nanili ukwaju kwa sababu ni tajiri, lakini bado anauza. Kwa hiyo hicho ndo kitu ambacho watu wanakwama. Haimaanishi kwamba ukifanya biashara ndogo au ukifanya kazi ndogo ndo unaonekana kwamba wewe yani level yako no. Hivi vitu vidogo vidogo kwanza ndo vinaingiza hela. Alafu hili duka ni kubwa sana, yani kuliko unavyoelewa. Kwa hiyo siwezi kuacha kufanya biashara kwa sababu eti sio ya kwangu. Mimi napata hela na bosi wangu naye anapata hela. Kwa nini nisifanye? Wakati tuna uwezo wa kushirikiana kufanya hicho kitu na mimi nikafanya vitu vingine. Kwa hiyo popote unapoona kuna nafasi ya hela, nakushauri leo usiache, fanya.
Sawa, pengine kwa ukubwa wa Irene pia, tunaamini maisha yako ambayo unaishi ni maisha expensive.
Kwenye peji yako ya Instagram uliposti hivi, yaani mwanaume anaweza kuomba msamaha akalia na kuzimia juu na bado akawa anadanganya na wao. Juma aka comment akawa ameonyesha alama ya kupiga makofi. Kinamna fulani hivi inawezekana lile neno likawa kama limemgusa Kajala kutokana na yeye ni mmoja kati ya watu ambao waliombwa msamaha na Harmonize akarudi kwake.
Hapana, hapana. Mimi kwanza kitu ambacho natakiwa ujue, chochote nachokiandika kwenye page yangu hakihusiani na mtu yote. Kinahusiana na maisha yangu au kufundisha watu kwa njia moja au nyingine. Na hakihusiani na Kajala kwa namna yoyote ile. Kama nilivyokuambia, mahusiano ya mtu mimi sipendi kuyaingilia. Kila mtu ana uhuru wa kuamua kile ambacho anakitaka. Yeye kurudi kwa Harmonize, me I'm very okay. Na nimesema as long as she's happy, I'm behind her. Me, I'm supporting her kwa sababu hiyo ni furaha yake. Hata mimi ningekuwa na furaha yangu angenisupport kwa sababu hayo ni maisha ya mtu ya mapenzi, huwezi kuingilia. Mwisho wa siku yeye ndo anaenda kuishi na Harmonize, hamna mtoto anaenda kuishi naye. Kwa hiyo yeye ndo anajua kipi ni bora kwake. Kwa hiyo ujumbe sikumpa yeye. Juma kama alicomment pale afu sikuona. Juma si unamjua Juma mambo mengi.
Juma si upo hapo?
Yupo Juma hapa, yupo.
Katoka kaenda nje.
Okay, mimi nataka niongezee pia Mei 13 uliweza kuandika caption ambayo inasema Mungu wabariki wanaokuchukia ili waweze kuona mafanikio yako pia. Ulikuwa unamaanisha nini hiyo caption?
Kwenye maisha ya tunayoishi sisi binadamu kuna mambo mengi. Kila mtu, yani huwezi kupendwa na kila mtu. Lazima kuna watu ambao wanakuchukia, hata wewe, hata sisi wote tuliokuwepo hapa. Kuna watu wanakupenda lakini kuna watu wanakuchukia. Sasa sisi ambao tumelelewa kwenye mazingira ya kidini, tunasali, tunafundishwa kwamba usimchukie adui yako, umuombee mema. Kwa sababu unavyomuombea adui yako mema, wewe ndo unazidi kufanikiwa. Na adui yako unatakiwa umuombee maisha marefu, kwa sababu akifa haraka hatoshuhudia mafanikio yako. Inabidi umuombee aishi sana ili aendelee kukuona. Then moyo wake unaweza ukaguswa akabadilika, na akibadilika akiwa mtu mzuri, wewe una thawabu kwa Mungu. Kwa hiyo ndo nilichomaanisha.
Maadui wako unawajua, lakini
Siwezi kuwajua wote, naweza nikatembea na